Bwana Yesu asifiwe. Somo letu asubuhi ya leo lina kichwa cha somo kinachosema, je, ni nani atakayestahili? Mwambie jirani yako, ni nani atakayestahili? Ni nani atakayestahili? Ndilo somo letu la asubuhi ya leo ambalo tunaenda kutafakari katika ibada ya asubuhi ya leo. Na somo hili limejikita katika kitabu kile cha Luka 8 na ule mstari wa 15. Luka 8 mstari wa 15. Hapo ndipo neno la Mungu limejikita katika ibada ya asubuhi ya leo. Neno la Mungu limejikita hapo katika kitabu cha Luka 8 na ule mstari wa 15. Nitasoma kama ilivyoandikwa ili tuone ni nani atakayeweza kustahili katika atakayestahili kuingia. Luka 8 ule mstari wa 15, neno la Mungu linasema, na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyoofu na wema wa mioyo yao ulisikia neno na kulishika, kisha uzaa matunda kwa uvumilivu. Kwa hiyo hao ndio watakaoweza kustahili kuingia, wale ambao wanasikia neno, na sio kusikia tu, ni wale ambao baada ya kusikia wanalishika, na baada ya kulishika na kuliishi tena. Kwa nini? Kwa uvumilivu. Kwa hiyo uvumilivu wako, uvumilivu wangu ndio utakaoweza kunifanya mimi niweze kuingia. Hello? Je, ni nani atakaye stahili kuingia? Kauli hii au maneno haya yana maana nyingi, lakini kwa sababu ya muda wetu, ndio tu nikwambie anayestahili ni maana yake nini? Kustahili maana yake ni kuwa na sifa. Kuwa na nini? Kuwa na sifa, haki au sababu ya kupewa jambo fulani. Kwa mfano, mtu anapokuwa ameshinda jambo fulani, anastahili tuzo. Kwa wale ambao ni wanafunzi, unapokuwa umefaulu mitihani yako vizuri, unastahili pongezi, na wengine wanapewa na vyeti. Lakini pia wale ambao watakaokuwa wameshinda, wamefanya jambo fulani na wanapewa pongezi. Sasa kwa hiyo anayestahili ni nani? Anayestahili ni mtu yule ambaye ana haki ya kupewa hicho kitu, ya kupongezwa. Kwa hiyo huwezi ukastahili kama huna sifa. Hauwezi ukastahili kama huna nini? Kama huna sifa. Watu wa Mungu, asubuhi ya leo katika somo hili ambalo nani atakayestahili kuingia, ninaweza usielewe kwa sababu ya muda wetu, lakini naomba tu nipatie muda mchache kutafakari maneno haya kwamba tumeona watu wengi wameanza safari. Unapoanza safari yako katika maisha, kuanza safari watu wa Mungu sio shida. Maana tumeona watu wengi wamebatizwa, hata wewe unaweza kuwa shuhuda, hata wewe unanitazama na kunifuatilia katika kipindi hiki, unaweza ukawa shuhuda kwamba wale ambao umeanza nao safari pengine ya maisha au pengine ya imani, sio wote ambao wameendelea kudumu katika imani hii. Kwa hiyo watu ambao wanaweza kustahili ni wale tu ambao wanaostahili, ni wale ambao wamesimama na kuvumilia katika maisha ya safari ya imani. Kubatizwa sio sababu, maana tunaona watu wengi wamebatizwa, lakini katika safari yao kuna wanafika wakati wanaamua kuacha nini? Kuacha imani, na si kwa sababu hawakupenda, ni kwa sababu walishindwa kuvumilia.
Kwa hiyo jambo la pekee asubuhi ya leo, pamoja na yote ambayo tutaweza kuyasikia katika ibada hii, kama sitaweza kuvumilia, sitaweza kustahili. Kwa hiyo hili niweze kustahili kuanzisha biashara, ukapewa mtaji au ukaanzisha biashara yako milioni 1, 100,000, shilingi ngapi, vyovyote sio shida. Shida ni kudumu katika hiyo biashara. Hamjawahi kuona watu wameanzisha kampuni, lakini katikati kampuni inafanyaje? Inakufa. Ni kwa nini? Walishindwa kumanage ile biashara. Kwa hiyo watu wa Mungu asubuhi ya leo, pamoja ya kwamba tumeipokea imani hii na tunaendelea kujifunza na mbele yetu kuna mikutano mingi ya makambi na tutahudhuria ndio, lakini kama tunahitaji kustahili tuweze kuingia katika lango la mbinguni, lazima neno la Mungu likae ndani yetu, na lazima Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 24, Mathayo 24 na ule mstari wa 13, neno la Mungu linasema wale watakaoweza kuvumilia mpaka mwisho, hao ndio watakaookoka. Halo, unaweza ukajisajili kuimba kwaya, ukaimba mwaka wa kwanza, ukaimba mwaka wa pili, mwaka wa tatu, ukafika hatua ukashindwa kuendelea na safari ya uimbaji. Ni kwa nini? Kwa sababu ulishindwa kuvumilia. Unaweza ukaanzisha. Leo tuna Wakristo wengi ambao hata walipobatizwa walikuwa waaminifu sana kwa Mungu wao, hata katika upande wa matoleo ya zaka na sadaka walikuwa waaminifu, lakini baada ya muda fulani walishindwa kuwa waaminifu na wakawa sasa wanatoa matoleo kwa kuiba. Imani, kumwabudu Mungu ni imani, na imani inayozungumziwa hapa sio ya kujionyesha kwamba na mimi nimo kwa wale ambao wanaoabudu. Imani ni mtu mmoja na nani? Na Mungu. Yeye ndiye anayejua, yeye ndiye anayejua kwamba mimi ni mwaminifu kiasi gani, ninampenda kiasi gani. Maandiko yanasema watakaonipenda watazishika nini? Kwa hiyo unaweza tukahudhuria ibada ndio, lakini tusimpende Mungu. Kwa hiyo na tunaweza tukawa waimbaji wazuri, lakini tusimpende Mungu. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo linaweza likaweza kutusaidia katika safari yetu ya imani ni pamoja na kuvumilia. Tutasikia maneno mengi ndio, tutasikia mahubiri mengi ndio, mafundisho mengi ndio, lakini kama tutaweza kuvumilia, tutabaki kuwa Wakristo wa mitindo tu. Mtazamaji wangu, kulingana na muda wetu, ninaomba tu nikukumbushe ya kwamba tunaishi katika ulimwengu na dunia ambayo ina changamoto nyingi, ina maudhi mengi. Naweza kuanzisha biashara, yule jirani yako ambaye mnapakana naye akawa kikwazo, akawa hawezi, yaani huwezi kuvumilia. Asubuhi ya leo nakupendekezea kwamba kama utaweza, kama unatamani kuweza kuishi maisha ya amani, mwambie Mungu akutie moyo, akutie nguvu, akupatie roho ya uvumilivu. Unaweza kuanza huduma kwa wale ambao ni unaweza kuanzisha huduma pengine ya uimbaji au ya kuhubiri, lakini ukawa unaona kama mambo yaendi. Nikisikia jambo pekee ambalo linaweza kutusaidia katika safari yoyote ni kuvumilia, ni kuvumilia. Kuanza safari, tumeona watu wengi katika Biblia walioanza safari ya imani walianza vizuri ndio, lakini katikati walipofikia kwenye ukingo wao Walipofikia kwenye mafanikio ndipo vita ilipoinuka. Jambo lolote katika maisha yako unapolianzisha, unaanzisha tu vizuri bila shida. Na shetani siku zote hana shida, hana shida na wazo lako zuri, lakini anapambana na matokeo ya kile unachokifanya. Hata Yesu alipoanza huduma yake alianza vizuri na watu walimfuata, lakini alipofika kilele cha ile huduma, na wengine hata wanafunzi wake walimwacha. Halo, kuna wakati katika maisha yako unaweza ukaachwa hata na wale ambao ulikuwa wategemei, kwamba huyu fulani ndiye ameamua kunifanyia hivi. Sikia, kuna wakati unapaswa umwamini Mungu peke yake, sio mwanadamu. Maana mwanadamu siku zote ana kikomo cha uvumilivu, lakini Mungu wetu yeye hana kikomo. Haleluya! Mungu hana nini? Mungu hana kikomo. Kwa hiyo matumaini yako, matumaini yangu tusiyaweke kwa wanadamu. Yesu angeyaweka matumaini yake kwa wanadamu, Yuda asingeweza kuendelea naye, kwa sababu Yesu alikuwa ni Mungu na alijua kwamba huyu ndiye atakayefanyaje, atakayemsaliti. Lakini kwa sababu Yesu kila ambacho alichokuwa amekusudia ilikuwa ni kufika mwisho wa hatima yake. Umeanzisha nini katika maisha yako? Umeanzisha huduma gani katika maisha yako? Sikia asubuhi ya leo ya kwamba jitahidi, mwambie Mungu akupatie roho ya nini? Ya uvumilivu. Yule atakayestahili kuingia ni yule ambaye atakayevumilia mpaka wapi? Mpaka wapi? Mpaka mwisho. Wimbo namba 183 ni wimbo ambao unasema furaha, lakini katika furaha hii kuna watu ambao kama hatutaweza kuwa na roho ya uvumilivu hatutaweza kuimba. Hatutafanyaje? Hatutaweza kuimba. Sasa kulingana na muda wetu, naomba tu tafakari wimbo huu kwa uchache kidogo unaosema furaha na raha tutapata. Furaha na nini? Furaha na raha tutapata. Watu wa Mungu sikia, furaha na raha tutapata tu pale ambapo tutakapoweza kuwa na uvumilivu katika maisha yetu. Unaweza kukutana na kikwazo katika maisha yako. Kuna mtu mmoja katika Biblia ninampenda sana, anaitwa Stefano. Stefano ni mtu ambaye alikufa kifo cha ushujaa. Alikufa nini? Kifo cha ushujaa. Lakini kwa sababu, kwa nini Stefano anafika hatua anaamua kuyatoa maisha yake? Ni kwa sababu ndani yake kulikuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza, alijitoa kikamilifu. Alifanyaje? Alijitoa kikamilifu. Huduma yoyote, jambo lolote ambalo unalofanya katika maisha yako, jitoe kikamilifu. Iwe ni biashara, iwe ni ndoa, yawe ni masomo, lazima ujitoe kinini? Kikamilifu. Leo watu wengi tumeshindwa kusimama kwenye familia zetu kwa sababu hatujajitoa kikamilifu. Na migogoro mingi imekuwa ni familia nyingi zimekuwa na changamoto nyingi kwa sababu wanandoa wote, mume mke, hawajajitoa kinini? Kikamilifu. Ukijitoa kikamilifu kwa mume wako, kwa mke wako, yale mapungufu ambayo unayoyaona utayavumilia. Yesu alivumilia msalaba, tumaini lake lilikuwa ni kwamba amuokoe mwanadamu. Kwa hiyo yale vile vikwazo ambavyo alikuwa anakutana navyo vilikuwa ni sehemu ya kumpa nini? Ujasiri wa kusonga mbele. Lakini leo watu wa Mungu tumekuwa tu Wakristo ambao tunasikia sana, lakini hatujaishi katika tunayoyasikia.
Tunahubiriwa sana, lakini hatuwezi kupiga hatua katika maisha yetu. Kwa nini? Hatujajitoa kikamilifu. Sijajitoa kikamilifu. Nitakapojitoa kikamilifu kwa ajili katika huduma hii ya uchungaji, ndipo Bwana atakapoweza kunitumia kwa ajili ya utukufu wake. Kama nitakuwa tu Mkristo ambaye ninakuja kwa ajili tu ya kuwafurahisha watu, kwa sababu nilipozaliwa nyumbani nikakuta dini ipo nyumbani, na sasa na mimi nikawa miongoni mwa nini, mwa wale wanaoabudu. Kama sitaweza kujitoa kikamilifu, hata huduma yangu ya uimbaji nitawaimbia wengine vizuri, watu watasema amina, lakini ukweli kwamba hiyo huduma haitaweza kunibariki wala kunibadilisha. Haleluya. Haleluya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo, yule nani atakaye stahili kuingia? Naamini ya kwamba tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Na sasa ni nani atakayeweza kustahili kuingia katika nchi mpya na mbingu mpya? Ni yule ambaye atakayeweza kuvumilia mpaka mwisho. Tunapoelekea mwisho wa kufunga ibada yetu asubuhi ya leo, niombe tusimame na tutafakari wimbo huu, wimbo namba 183, ya kwamba unapokuwa unauimba huu wimbo, tafakari, hivi mimi nitastahili kuingia? Nitafanyaje? Nitastahili kuingia? Na kwa sababu mbele yetu kuna mkutano wa makambi, mwambie Mungu akupatie nafasi ya kuingia ili uweze kujiandaa kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yangu. Kuanza safari sio shida, shida ni kuimaliza safari yako. Unapoanza safari ya imani, jitahidi sana, jitahidi sana, jitahidi sana, kwa sababu kwenye ushindi, kwenye ukingo, kwenye mwisho ya jambo ndipo huwa kuna upinzani mkubwa. Kwa hiyo mwambie Mungu ya kwamba atusaidie kuweza kutupatia nguvu ya uvumilivu katika maisha yetu. Wimbo namba 183 tunapofunga ibada hii, ubeti wa pili pamoja na korasi, na baada ya hapo tutaenda kuomba kwa ajili ya ibada yetu asubuhi ya leo. Bwana wetu atubariki tunapoenda kuimba wimbo huu, na utafakari, usiimbe tu kwa sababu unaimba, tafakari furaha hii ambayo inayoimbwa hapa, inayosema hapa. Je, mimi nitaipata? Je, mimi nitaiimba katika maisha yangu? Kama utataka uimbe wimbo huo, tafakari na umwambie Mungu akupatie nguvu ya uvumilivu. Bwana atubariki sana. Karibu waimbaji.
Ubeti wa pili tutaimba nyimbo za shangwe kuu. Tutaimba nyimbo 1, 2, 3. Tutaimba nyimbo za shangwe kuu. Tutaimba nyimbo za shangwe kuu. Tutaimba nyimbo za shangwe kuu. Yesu anaporudi. Yesu anaporudi. Yesu anaporudi. Furaha na raha tutapata Yesu anaporudi.
Piga magoti tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, mfalme wa milele, tazama tena asubuhi ya leo imekupendeza wana na binti zako kuja katika ibada ya asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa kutupatia nafasi hii ya pekee, Baba yetu wa mbinguni. Tunasema asante kwa neno lako la asubuhi ya leo tena, na lile ambalo utakaloendelea kuishi nalo katika siku hii ya leo. Baba, neno lako liendelee kuwa chemichemi katika maisha yetu. Utusaidie kuyaishi yaliyo mapenzi yako, tusaidie kuyajua yaliyo mapenzi yako, ili Baba tuweze kuyatenda na kuyaishi katika maisha yetu. Baba, tumekuja katika ibada hii, wengine tukiwa tumechoka kwa sababu ya mapungufu na madhaifu yetu. Tunakusihi Bwana asubuhi ya leo tena, kwa kuwa tumekuja, tunaomba utugange mioyo yetu, Ganga miili yetu, ganga maisha yetu, na ututie nguvu kwa wale ambao Baba tumechoka. Asubuhi ya leo kila mmoja aliyekuja katika ibada hii na umepatia nafasi ya kusikia neno lako Baba, kwa hitaji letu tunaendelea kuomba neema yako iendelee kuwa pamoja nasi, tusaidie na wasaidie wote, utubariki katika biashara zetu, na hata leo Bwana, kila mmoja wetu atakapoenda katika shughuli zake, Baba umuonekanie. Baba yetu mtangulie, baraka zako ziambatane pamoja nawe. Baba yetu usituache, bali baraka zako ziendelee kuwa pamoja naye. Familia zetu Baba tunazikabidhi mikononi mwako, utusaidie kuyaishi yaliyo mapenzi yako. Kanisa hili Baba tuendelee kulikabidhi mikononi mwako. Waumini wote tunawakabidhi mikononi mwako, hata wale ambao hawajaja Yesu tunaomba, tunaendelea kuwakabidhi mikononi mwako. Baba, tuendelee kuombea wagonjwa katika kanisa hili. Wapo waumini wa kanisa hili Baba, wengine wako mahali mahali Baba, wote kwa pamoja asubuhi ya leo tunaendelea kuomba neema yako endelee pamoja nao, endelee kuwagusa zaidi, ukimkumbuka Ismaili pamoja na mke wake Baba, endelee kumgusa na kuwagusa na wagonjwa wengine. Neema yako Baba itutangulie zaidi ya yote Bwana, utusaidie kutupatia nguvu ya uvumilivu katika safari hii, maana shetani anapambana sana na miisho yetu. Tunaamini ya kwamba Bwana umesikia, na hata yale ambayo Mungu wetu hatujayaomba, lakini unayajua na mahitaji yetu, tunakusihi neema yako iwe juu yetu. Tunasema asante kwa Baba utatubariki na kutuongoza vema, na tunajikabidhi kwako Mungu yetu. Tunaamini ya kwamba Baba mkono wako wenye nguvu utautazama juu yetu. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina.